Na Yesu apewe sifa. Ninaitwa Martha Ndaruka, ni MRATIBU WA IDARA YA WANAWAKE DAYOSISI YETU YA GEITA. Hatuna budi kumshukuru Mungu kwa ajili ya matendo yake makubwa kupitia idara hii ya wanawake. Ni kweli kabisa idara ya wanawake inajishughulisha na mambo mengi, hasa kwa ajili ya kutoa elimu kwa kanisa, kwa wanawake na kwa makundi mbalimbali. Mara nyingi huwa tunafanya hata semina za mabinti ili kuwasaidia wanapoingia kwenye hatua ya kuwa wamama, ni namna gani wanavyoweza wakaishi maisha ya kujitunza na kutunza utakatifu wa Bwana. Awamu hii tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya semina yetu ambayo kwa kweli mwitikio wake umeleta hamasa na umeonyesha matumaini kwamba wamama tumeanza kuguswa na kutambua wajibu wetu kama wamama kanisani na majukumu yetu tukiwa kwenye familia zetu. Tunamshukuru Mungu kwa sababu wanasemina wameitikia vizuri sana kuja kuhudhuria mafunzo haya, lakini pia wako tayari hata kupangiwa vituo kwa ajili ya maadhimisho ya juma la Septemba kwa kanisa letu wanawake. Mimi nipende kusema kwamba semina hii ni semina ambayo imeandaliwa na wanawake, lakini ni semina ya Wakristo wote. Basi wito wangu na ombi langu ni kwamba tuwaombe baba zetu wachungaji wanapoitangaza semina hii watangaziwe kanisa lote, na sisi tutafurahi sana kuona Wakristo wa baba, wa mama, watoto wa kike na vijana wa kiume wakihudhuria mafundisho haya kwa sababu yako na faida kubwa. Na semina hii itakapofika, mimi niombe kwamba kila mmoja ahamasike kuhudhuria masomo haya, maana natambua kabisa yapo mabadiliko yatakayokwenda kutokea kwa kanisa letu, lakini kwa maisha ya mtu binafsi na kwa kanisa zima na kwa familia zetu. Mungu awabariki. Karibuni sana kwenye juma la maadhimisho ya Septemba 2025. Yataanza tarehe 1 kwa kila pastoreti. Semina zitakuwa zinafanyika tarehe 1 mpaka tarehe 7, na siku ya hitimisho tutakuwa na changizo kwa ajili ya kuboresha huduma, lakini pia kuimarisha mfuko wa idara ya wanawake. Mungu awabariki wote.